La mdudu. Bwana asifiwe. Katumwa ahamishe jicho, uanze kutumia nini? Mawani kubwa kusomea. Sema kwa jina la Yesu, sitosomea mawani. Katumwa aje akutie upofu, uanze kuona ovyo ovyo. Sema nakataa, sijaandikiwa hayo. Sema sijaandikiwa hayo. Sema sijaandikiwa hayo. Sema amina. Katumwa. Kwenye Biblia hamna mawani. Sema amina. Nilipewa macho ili nione sawa sawa. Macho yako yatiwe nuru uone kwa jina la Yesu. Uanze kuona kwa jina la Yesu. Ukisoma usiku uone, ukisoma mchana uone, ukisoma mwangani uone. Sio unaanza kuona unasema hata nikitembea tembea namna hii sijielewi elewi, macho yangu yanaogopa mwanga. Ujue hayo macho tayari mwenye nguvu kashaanza kuyavamia, kuyamiliki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa upige mwenye nguvu anayekuja kwa sura ya mdudu, mwenye nguvu anayekuja kwa sura ya ndege, mwenye nguvu anayekuja kwa sura ya binadamu, mwenye nguvu anayekuja kwa sura ya mnyama. Bwana asifiwe. Sema amen. Sasa huyu ni simba mwenye nguvu ambaye shetani alikuwa ameweka nguvu zake, anataka akamlalue Samsoni, na asijue kwamba Samsoni ndani yake alikuwemo Bwana mwenye nguvu, akampasua vipande viwili. Ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ukiwa na nguvu utampasua vipande viwili mwenye nguvu, na utatoa chakula chako na utatoa utamu wako aliyeuweza, aliye bora. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndipo akawategea kitendawili wale watu. Alipowategea kile kitendawili akawaambia, katika yule mwenye kula kukatoka chakula, katika yule mwenye nguvu kukatoka utamu. Anawaambia kwamba kumbe kuna mwenye nguvu anaweza akatoa chakula, kuna mwenye nguvu anaweza akatoa utamu. Ngoja nikwambie kwa jina la Yesu, unahitaji upate nguvu ya kumpasua mwenye nguvu ili uweze kupokea mema, uweze kupokea baraka. Pasua mwenye nguvu wa maisha yako. Sema amen. Sema amen. Mwangushe, pindua. Sema amen. Haleluya. Unapokuja kwenye madhabahu kanisani, kwenye madhabahu yenye nguvu, unapokea nguvu zake. Sema amina. Unapokuja kanisani, unapokuwa na Mungu, unapoishi maisha matakatifu, unapokea nguvu zake. Unapoenda unapigana na mwenye nguvu, ukimshinda unamiliki. Unaona unajaa nguvu, unatafuta wengine tena, unamiliki, unatawala. Ndio maisha ya Kikristo. Ukristo bila nguvu ni zero. Sema amen. Ni Ukristo wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ukristo usiokuwa na nguvu ni Ukristo wa kawaida. Uwe Mkristo mwenye nguvu za Mungu ndani yako. Uwe Mkristo aliyejaa nguvu zake matani kwa matani. Unaweza ukampindua adui katika jina la Yesu na kaanguka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mdudu yoyote anayetembea ndani ya mwili wako, huyo ni mwenye nguvu wa giza, katumwa, ninampasua kwa jina la Yesu. Mdudu yoyote anayetembea ndani ya macho, ndani ya pua yako, ndani ya kiuno chako, ndani ya magoti yako, apasuke kwa jina la Yesu. Mdudu wa nyoka, mdudu yoyote anayekuja kwa sura yoyote ile, apasuke vipande vipande. Sema amen. Mtu anaelewa lakini awe paka unayemuona paka analia kwa sauti ya mtu, ndiye mwenye nguvu huyo. Bwana asifiwe sana. Katumwa kufanya vitu visivyofaa kwenye maisha yako, ndiyo kashika vya kwako, kashika vipawa, kamiliki. Amen. Yesu kabla hajaanza kazi, sema amina, ilibidi kwanza apige maombi ya siku 40 kwa ajili ya kumfunga mwenye nguvu. Sema amina. Maombi ya nini? Ya siku, ili amfunge mwenye nini? Mwenye nguvu, na habari zake ziweze kuenea. Ilibidi ajae nguvu, maombi ya nguvu. Sema amina. Kuliko ibilisi, kuliko shetani, kuliko mwenye nguvu. Lengo lake anataka achukue watu kwa haraka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Watu aliowazaa watu mitume 12. Mitume 12 aliowaacha ndio wameeneza kile kitu kilichozaliwa na nguvu ya Yesu. Piga Yesu makofi. Amen. Yoyote anayezaliwa kwa nguvu ya Mungu, haleluya, atatenda kwa nguvu. Piga Yesu makofi. Tuome kitabu cha Luka. Luka 4 mstari wa 14. Luka 4 mstari wa 14. Ukizaliwa na mtu dhaifu, ni rahisi sana kulisi udhaifu wake. Ukizaliwa na mtu mwenye nguvu, sema amen. Iwe nguvu ya uchawi au nguvu ya nuru, lazima hiyo nguvu utembee nayo. Bwana asifiwe sana. Unaona mtoto alizaliwa na mchawi anapokea nguvu ya uchawi. Amen. Niko hapa na kuzaa wewe kwa nguvu kwa jina la Yesu. Na kuzaa wewe kwa nguvu kwa jina la Yesu. Na kuzaa wewe kwa nguvu ukafanikiwe kwenye kazi yako. Na kuzaa wewe kwa nguvu ukafanikiwe kwenye huduma yako. Na kuzaa wewe kwa nguvu ukafanikiwe kwenye uchumi wako, kwenye kazi, kwenye biashara yako. Popote utakapokuwa duniani, popote pale, mkoa wote ule, nchi yote ile, najua kwamba umezaliwa kwa nguvu kutoka kwenye madhabahu ya nuru ya wokovu. Ninakuzaa kwa nguvu na Roho Mtakatifu, na kuzaa kwa nguvu za maombi, na kuzaa kwa nguvu za neno la Mungu, na kuzaa kwa nguvu za moto, kwa nguvu za ngurumo, kwa nguvu za kishindo. Ukitembea kishindo kitokee, ukitembea ngurumo kitokee, ukitembea waseme huyu binti ni wa wapi, waseme huyu mama ni wa wapi, waseme kazaliwa na nani, mchungaji wake ni nani, huwa anaombaje, huwa anafungaje, huwa anafanyaje. Na wewe utawaambia neno moja tu, Bwana yuko ndani yangu, anatenda kazi kupitia umbo langu la kike, kupitia umbo langu la uchana, kupitia umbo langu la mwanamke. Ninaagiza sasa upokee nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliokuwa na nguvu ambaye Yesu Kristo aliwaachia ile nguvu, maandiko yanasema hata watu wa ile nchi wakapiga kelele wakasema, watu hawa 12 tu wamefika na huku nako mpaka wameupindua ulimwengu. Hata wewe popote utakapopita watasema, maana watasikia habari zako. Ulishawahi kukaa Chanika, Chanika ulimpindua mchawi mmoja, ukahamia mtaa mwingine, ukampindua mwingine tena, habari zako zikaanza kuenea. Kwa nini? Kwa sababu waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Mtu mwenye nguvu za Mungu anaweza kupindua ulimwengu. Andika neno hilo, andika hiyo pointi ya kwanza. Mtu mwenye nguvu za Mungu anaweza kupindua ulimwengu. Pointi ya kwanza, andika namba 1. Mtu mwenye nguvu za Mungu anaweza kupindua ulimwengu. Ukitembea na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ni moto, nguvu za Mungu ni tetemeko, nguvu za Mungu ni ngurumo, nguvu za Mungu ni radi. Unaweza kaa tu mahala, umeenda tu sehemu ile tu, umefika mtaa ule wa wachawi, wachawi wanaanza kujialishia ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiumbe kimeingia ambacho si cha kawaida. Sema amen. Unanielewa akini? Unanielewa akini? Unanielewa akini? Amen. Mtu mwenye nguvu za Mungu anapindua ulimwengu, anapindua vitu vilivyowekwa ulimwenguni. Sema amen. Yupo anayeviweka ulimwenguni, anayeviweka vitu hivyo anaitwa mkuu wa ulimwengu. Sema amen. Kwa hiyo mkuu wa ulimwengu ndio anaweka watu wake, kaa pale, kaa pale, kaa pale, anawapa nguvu za kutawala maeneo yale, kumiliki maeneo yale. Mtu mwenye nguvu akitokea anampindua kwa jina la Yesu. Na agiza wapinduliwe kupitia wewe, wapinduliwe kupitia wewe, wapinduliwe kupitia wewe, kupitia wewe, wapinduliwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kupitia wewe, wewe uwe kondoo wa Bwana. Unajua kwenye kanisa kuna washirika wa aina tatu. Washirika wa aina ngapi? Wa aina ngapi? Kuna washirika wa aina tatu. Wa kwanza kuna kondoo. Sema amen. Nani? Kondoo. Kondoo yeye yupo Anasikia sauti ya mchungaji, anasikia sauti ya Mungu. Sema amina. Anasikia sauti ya nani? Ya mchungaji wake. Pigia Yesu makofi. Anaitwa kondoo kwa sababu anasikia sauti ya Yesu Kristo mwana kondoo, na anasikia sauti ya mchungaji wake. Bwana asifiwe sana. Anasikia sauti. Huyo ni nani? Kondoo. Amen. Na amevikwa mavazi safi meupe, mavazi yake hana madoa madoa kama kondoo alivyo mweupe. Sema amen. Na ana hila ndani yake kama kondoo alivyo asio na hila. Ndio maana anaitwa mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu ili azae kondoo. Kama wewe ni kondoo mzaliwa na Mungu, jipigie makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kule Israeli wachungaji wa kule wanachunga kondoo kwa kutangulia mbele. Sema amen. Kondoo wanafuata nyuma, wanaisikiliza sauti ya mchungaji. Haendi kula majani, haendi kulisha popote. Anasikiliza sauti ya nani? Wanafuata nyuma, wanafuata nyuma. Anatembea, wanafuata nyuma. Sema amina. Yeye anaenda anaimba, yeye anaenda anapiga, anapiga, anapiga tu, anapiga tu tarumbeta, wanafuata nyuma, wanafuata nyuma. Sema amina. Sema amina. Anajua sauti ya mchungaji wake. Harufu ya mgeni haijui. Pigie Yesu makofi. Hajui harufu ya nini? Mgeni. Pigie Yesu makofi. Kanisa lolote ambaye mgeni akaja akahubiri, alafu wale washirika pale wenyewe wakamfuata yule mgeni, alikuwa hana kondoo. Sema amina. Alikuwa hana nini? Alikuwa hana kondoo. Amen. Alikuwa hana kondoo wa Bwana. Kondoo wa Bwana anasikia sauti ya Yesu na sauti ya mchungaji wake. Yesu makofi. Amen. Wa pili mbuzi, sema mbuzi. Yuko kanisani. Usiwe mbuzi. Sema amina. Haleluya. Mbuzi ni watu ambao hawataki kubadilika. Sema amina. Mavazi yao wamevaa ya hovyo. Bwana asifiwe sana. Wapo makanisani ni watu wanakuja kwa ajili ya kutaka vitu. Sema amina. Kutaka nini? Hao ni washirika mbuzi. Kutaka vitu. Wakiona mchungaji hawapi chochote, hao ni washirika mbuzi. Wanakuja kwa ajili ya kutaka mchungaji hawapi chochote. Sema amina. Sio Bwana wapi. Sema amen. Wanaangalia nani atamkopa pesa kanisani, wakope afu washinde kulipa. Hao ni washirika mbuzi. Sema amina. Wamekuja kanisani kukopa, kuwakopa washirika. Sema amina. Wamekuja kanisani, yani wanafanya kazi ili waonwe, sio Bwana waone. Sema amen. Pia anasema fanya kazi bila, haleluya, fanya kazi ya Mungu pasipo mashindano ndani ya nyumba ya Mungu. Mbuzi huwa anashindana ili apate kuonekana na watu, sio nani? Sio Mungu. Mbuzi ni mchafu. Amen. Kondoo ni msafi. Kondoo ni ishara ya utakatifu. Bwana asifiwe. Kondoo anakula malisho ya madhabahu ya mchungaji wake na anashiba, wala hawezi kulisha sehemu zingine. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Lakini mbuzi yeye anakula kula kula, anakula huko, anakula kule, anakula kule, anakula kule, anakula kule, anakula chochote anachoona anakula. Takataka zote mbuzi anakula, mavi anakula, sabuni anakula. Bwana asifiwe sana. Unaelewa? Lakini kama unaelewa mpigie Yesu makofi. Uchafu wote ni wake. Kila mtindo ukitoka mbuzi anataka upige. Amen. Msuko wote ukitoka mbuzi anataka aweke kichwani. Ajui kwamba msuko umetokea wapi, ajui. Ajui ya mavazi yametoka wapi, ajui. Fashion yote tu inayotoka mbuzi anayo. Sema amen. Haleluya.
Hata kutoka mpasuo mkubwa kutoka huku mpasuo mkubwa mpaka huku kiunoni, mbuzi anaudaka. Sema amen. Ndio mbuzi alivyo. Mbuzi huyo. Mwambie mwenzako usiwe mbuzi. Sema amen. Usiwe mbuzi. Lakini mbuzi anajeruhi wengine. Bwana asifiwe sana. Kataa kuwa mbuzi kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya ushindi kama unanielewa. Kataa kuwa mbuzi kwa jina la Yesu. Uwe kondoo. Haleluya. Uwe nini? Uwe kondoo. Kundi la tatu, mbwa mwitu. Wamo kanisani, sema mbwa mwitu. Hawa kazi yao ni kulalua kondoo wengine. Sema amen. Anasema jilindeni na mbwa mwitu. Wapo wana makanisani huwa wapo. Sema amina. Kondoo wewe, ukiwa kondoo, jilinde na mbwa mwitu asikularue. Pigia Yesu makofi. Mbwa mwitu kazi yake ni kulalua. Usiwe mbwa mwitu kwa jina la Yesu. Usiwe kondoo, usiwe mbuzi, uwe kondoo wa Bwana kwa ajili ya malisho yake. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Katika malisho yake akulaze, yeye ndio mchungaji mkuu. Yeye ndio mchungaji mkuu. Katika malisho yake akulaze, atakuketisha na wakuu. Mpe Yesu makofi. Nisomee hapo Luka 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
akenda Galilaya.
akaenda Galilaya,
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
habari zake zikaenea katika nchi ya Galilaya. Ehe,
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
ndio akitukuzwa na watu wote. Andika point namba 2, mtu mwenye nguvu za Mungu habari zake nzuri huwa zinaenea. Namba 3, kutukuzwa ni kuinuliwa. Mtu mwenye nguvu za Mungu huwa anainuliwa. Biblia inasema, maandiko matakatifu yanasema amefunga siku 40. Na haya maombi yake yalikuwa ni maombi ya kumshinda mwenye nguvu wa ulimwengu. Alipomshinda mwenye nguvu, Biblia inasema akarudi kwa nguvu za Roho, kajaa nguvu za Roho, kajaa nguvu. Mathayo